Nataka leo ufanye haya mambo matatu, yaani umfanye mchumba uliye naye alazimike aolewe kwako au wewe umuoe. Nakupa uhakika kwamba dada yangu, wewe unayehitaji wa kuolewa, inawezekana hizi siri umekuwa huzijui, au kaka yangu ambaye unahitaji umpate mchumba ambaye yuko tayari kujitoa mpaka aolewe kwako, inawezekana hizi siri ulikuwa hauzijui. Lakini hizi siri ni kitu ambacho lazima ungekijua mwanzo kabla, ili baadaye uweze kufanya maamuzi sahihi ya kugundua, je, huyu kweli atafanya ninachokihitaji au ananipotezea muda. Ni mbaya sana kwamba muda wako kila siku unakuwa unapotea kwenye mahusiano, na wakati bado una mambo mengi ya kufanya. Biashara inakusubiri, kazi inakusubiri, maisha ya kila siku yanakusubiri, familia inakusubiri, ndugu wanakusubiri, marafiki wanakusubiri. Sasa kila siku ukibaki na jambo lile lile la mahusiano, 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 ni mpaka lini? Nataka nikuulize swali, lakini pia lazima unijibu kwenye comment ili tujue namna ya kufanya mapema kabisa, ili tumfanye yule ambaye amekuja kwako na maneno mazuri, maneno matamu ambayo muda mwingine unaona ni kweli haya ni maneno ambayo mbona ni sahihi jamani, mbona yananifanya moyo unalegea, mbona yananifanya mawazo yangu ni kama vile sijielewi, yani kama nimedata kabisa kwa ajili ya huyu mtu. Lakini je, chunguza kila maneno yanayosemwa, yasije mengine yakiwa ni ya uongo uongo na utapeli ndani yake ambayo yanakuja kukupotezea muda. Sasa nataka leo fanya haya mambo matatu. Ukiyafanya kwa lazima, yatahakikisha kwamba huyo muhusika ambaye unataka muingie kwenye ndoa anafanya kweli na mnaingia kwenye ndoa. Tofauti kila siku ni kukuchezea na kukuharibia maisha na kukukimbia. Kitu cha kwanza kabisa, yani jitahidi, jitahidi, jitahidi usimuonjeshe. Inawezekana sawa mwili wako umechemka, inawezekana sawa una uhitaji, una uchu wa muda mrefu. Najua sana hayo mambo, lakini nataka focus kubwa sana ishie hata kumwomba Mungu ili akuepushe na hicho kishawishi. Kwa sababu akikuepushia hicho kitu, ina maana wewe mwenyewe utaharakisha ili aje kufaidi, lakini akiwa kwenye ndoa. Hiyo ni pointi ya kwanza. Hicho kitu kizingatie, kitakusaidia sana. Pointi ya pili ambacho kitahakikisha anakuoa kwa lazima ni kutokuwepo kila anapokuhitaji. Yaani hakikisha unatengeneza uadimu wa hali ya juu, kwa sababu kila anapokuhitaji akiwa anakuona, ina maana hatokumisi. Kama hatokumisi, hataona umuhimu wa kukuweka karibu ili awe anakuona kila wakati. Kwa hiyo ili akuweke karibu au anakuona kila wakati, lazima umtengenezee uadimu. Sio kila anapokuhitaji wewe upo. Hahitaji, oh baby, sasa hivi niko sehemu fulani, unaweza uje. Muda mwingine sema, panga ratiba zako ambazo zinambana yeye. Kama ni muda wa Jumapili, wa Jumatatu au wa Ijumaa au wa Jumamosi, wa weekend, kwamba mmezoea kila siku mnaenda beach, mnaenda sijui movie, mnafanya dating au mnakutana mnapiga story. Anza kupostpone baadhi ya siku. Anza kutengeneza uadimu, yani ili sasa aharakishe, kwa sababu maisha yoyote ili yaweze kuleta matokeo lazima iwepo scarcity mindset, yani uwepo hali fulani ya ukosaji wa kitu fulani ndio itakufanya ufanye maamuzi fulani. Ndio maana unaweza ushangae kwenye biashara, bidhaa inapokaribia kuadimika watu wananunua kwa speed, au bidhaa inapokuwa imeadimika, inapotoka watu wanahakikisha wananunua haraka sana, kwa sababu wameshatengenezewa scarcity mindset kwamba sasa kitu hichi ni adimu. Sasa na wewe ili umfanye akuhitaji na alazimishe mpaka process ya kuoa iwaishwe, lazima umtengenezee scarcity mindset, yani kwamba akichelewa tu kidogo anapoteza au hatokupata kwa wakati anapohitaji. Kwa hiyo ili akupate kwa wakati anapohitaji, basi akuweke kwenye ndoa. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri kifanye, kizingatie, kitakusaidia. Usibebe jukumu la kumtriti huyo mchumba wako kama mume au kama mke. Nikiwa na maana gani? Kwamba upo tayari kumfulia nguo, upo tayari kumpa, upo tayari kumfuatilia muda mwingine, Kutompa uhuru, kuvuka mipaka, kutokuwa tena mnazungumza maneno ya mahaba kwa sababu mmeshaingia kwenye mahusiano, basi unalazimisha, au mbona leo hujanipigia, hujafanya. Sasa hayo ni mambo ambayo kihalisia unayafanya kwamba unahisi unamlinda, unaongeza mvuto na kumchunga mpenzi wako, lakini kumbe we mwenyewe unajiharibia, kumbe we mwenyewe unamfanya zidi kuwa mbali, kumbe we mwenyewe unaonekana kwamba ni mtu ambaye umekuja kuharibu maisha yake, kuwa king'ang'anizi na kumwongezea stress kwenye maisha yake. Acha ile hitaji kwa nguvu juu ya kitu, bali tengeneza mazingira yako ya usafi, tengeneza mazingira yako ya mavazi, tengeneza mazingira yako kwenye maneno ya kuzungumza, tengeneza mazingira yako kwa jinsi unavyojiweka, kwa jinsi unavyoweka mipaka kwenye maisha yako na kuheshimu uhuru wa mpenzi wako. Nakupa uhakika ndoa kwako itakuwa ni rahisi ndani ya muda mfupi, utashangaa matokeo yake. Najua muda mwingine ni ngumu sana kuniamini, lakini wewe, nimekochi watu wengi sana hapa duniani. Yaani watu wengi wametengeneza ndoa zao kirahisi sana na wamepata matokeo mazuri tu kwenye mahusiano yao. Kwa hiyo wewe usipochukua hii hatua ukafanya ninachokwambia, inawezekana unakosa kitu cha thamani, unakosa ile ndoa unayohitaji, unakosa yale matokeo unayohitaji. Naamini leo ukichukua hatua ninayokufundisha, basi maisha yako yataanza kupanda thamani na utakuwa mtu bora. Lakini usisahau kujiunga kwenye darasa letu la Love Life Academy, ambapo tunakuwa tunatoa huduma ya ushauri nasaha na kwenda na wewe bega kwa bega ili upate matokeo mazuri kwenye mahusiano yoyote hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.